Akifungua mafunzo kwa mabaraza ya vijana ya wilaya tatu za mjini na magharibi, mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ndugu Asa Ahmad Rashid amesema utekelezaji wa majukumu yao kunafanya wanaongoza kujenga imani na kazi na taifa lao. Amesema viongozi wa Tume ya Maadili wana jukumu la kuwatanabahisha waajiriwa na watu mbalimbali wasimamie wafanyakazi ili ipatikane tija kati ya mwajiriwa na mwajiri.
Utaratibu huu ndio unaozaa maadili mema. Ingawa kila taaluma ina maadili yake, lakini binadamu katika jamii tunaongozwa na utaratibu wa kujua mambo mema na mambo yaliyo mabaya, na hayo ndiyo maadili yenyewe, ukiweza kubaini kwamba hili jema na hili baya. Sote tunafahamu kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Hivyo ni matumaini yangu kuwa tume haikukosea kuelekeza mikutano hii muhimu kuhusu umuhimu wa maadili katika jamii katika makundi ya vijana. Ninaamini kuwa mikutano hii itasaidia sana katika kujenga jamii iliyo bora na mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu nanyi mtakuwa mmepata taaluma na maarifa yatakayokuwezesheni kushiriki kikamilifu katika kuhimiza, kusimamia na kukuza maadili kwa viongozi wa umma.
Wakitoa mada juu ya sheria ya viongozi wa umma na umuhimu wake na jukumu la mabaraza ya vijana katika kukuza maadili, wamesema si vyema kwa viongozi wa umma kutumia lugha mbaya katika ufanyaji kazi zao. Baadhi ya viongozi katika mabaraza ya vijana wameelezea kufurahishwa na mafunzo waliyopatiwa na kusema ameibua hisia ya ufanyaji kazi kwa pamoja.
Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuendana na malengo ya kuanzishwa kwa Baraza la Vijana, moja katika kuelekea uzalendo, pili katika kuwajengea jukwaa la kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa vijana.
2013. Kwa hiyo ukiangalia manake tuna kila sababu ya kuweza kupata elimu hii, na kwa kweli tunapongeza sana Tume ya Maadili kwa kuona mabaraza ya vijana ni sehemu ya kuwajenga vijana hawa kuwa na maadili, kwa sababu wao ni viongozi wa baadaye, lakini pia ni kuwa ni sehemu ambayo inaweza kuwapa taarifa wao na kuweza kuwasaidia na kulijenga taifa lilokuwa bora na serikali yetu kuweza kuwa ni nzuri zaidi.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.